Hunafaa wa yuqimu salati wa yu'tu zakat, watu wajiepushe na masala mazima ya ushirikina na waegemee kwenye Uislamu na wasimamishe sala na watoe zaka. Anasema Ibn Kathir, ay almillatu alqaima, Uislamu ni mfumo uliosimama imara, ni mila iliyojitegemea, aladila, tena ya uadilifu, au ile ummatul mustaqima, ama Uislamu na umma wake ni umma ulionyooka, almu'tadila, uliokuwa na uadilifu. Waqad istadalla kathiru min al-a'imma, na walitoa dalili hii wengi katika wanawachuoni na maimamu kazuhuri wa Shafi'i bihadhihi al-aya, kwa aya hii kama vile Imamu Zuhri na Imamu Shafi'i, anna al-a'malu dakhilatun fil iman, ya kwamba matendo yote yanakusanya kwenye imani, yanakusanywa kwenye tauhid na hayawi kwenye ushirikina. Matendo tunayoyafanya sisi tutapata ajili yake endapo imani yetu itakuwa salama. Lakini imani ikiwa ni imani ya matalasimu, imani ikiwa ni imani za mapete, imani ni imani za mashuka, imani za mahirizi, imani za mijarabati na nini na mijarabati na imani za albadiri. Kuna gonjwa lingine la kimataifa, gonjwa la albadiri. Muislamu wa zama hizi akishaibiwa bidhaa zake, yeye anaona pahali pa kukimbilia afanye albadiri, albadiri bayana, apate ubainifu ni nani kaiba. Na ama albadiri ya kumtia mtu wazimu, ama albadiri ya kumuua mtu, ama albadiri ya mtu aende agongwe na gari afilie mbali. Yote haya albadiri, hukumu yake iliyokuwa wazi ambayo haina shaka, albadiri min a'mali shirk, ni katika matendo ya kishirikina, wala haifai kwa mujtama wala kwa Muislamu. Angekuwa mwizi akiiba hukumu yake katika Uislamu na albadiri, kwa nini pale kwa mkono mtu? Naam, wakati wa Mtume anaiba mwanamke, mwanamke anaiba, na mwanamke ambaye alioiba akaagizwa Usama, Usama nenda ukamwombe msamaha huyu, kwa sababu wewe ndio peke yako unaweza mzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume anakusikiliza, kamwombe msamaha asikatwe mkono huyu. Mtume akamwambia atashfa'u lihududin min hududillah. Subhanallah, munaomba msamaha kwa hadi katika hududi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mnamtakia mtu msamaha kwamba asikatwe mkono katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona hakukusimama kwamba sasa tufanye albadili aliyoiba? Ikiwa nchi yetu hukumu za Kiislamu hazipo na mwizi hatukumpata, tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mtu akishaibiwa ndio utafuta albadili. Ndugu zangu, albadili ni ushirikina. Ndio maana utaagizwa chungu, utaagizwa vijembe, utaagizwa misumari ya bati, utaagizwa sindano, utaagizwa sijui na jogoo mwekundu au mweusi, ama na mbuzi au kondoo, na uagizwe na nini, na vitambara cheusi, chekundu, si ndio, na vyeupe, patengenezwe kitu, kisha labda chungu hiki kazikwe kaburini, ima kaburi jipya ama la zamani, kisha kuna dua zao wenyewe wasome, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makusudio ya ummati Muhammad na makusudio ya khalqi aljinni wal ins, tauhidullah bil ibada, ifradullah bil ibada, ya kwamba sisi tumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada, tusiwe na vitu ambavyo kwamba vitamshikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili ibada zetu zikubalike mbele ya Allah, ni lazima tuwe na imani iliyokuwa sahihi, na tufahamu ya kwamba wana wachuoni maimamu wametoa dalili kama vile Zuhri na Shafi'i kwa aya hii ya kwamba wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wanadamu na majini isipokuwa mwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wamtakasie dini yake. Dini ya Allah iwe safi, isiwe na masala kama hayo, masala ya museum ya vituko vituko, tunasema ni museum, eti ni Muislamu anajirizi huko kwenye shingo, ni Muislamu sijui na kitu gani mkononi, mwingine amajishuka ya hatari. Hayo sio hayo.
Lakini Muislamu abakie msafi katika mwili wake, abakie msafi katika imani yake, amsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, amsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ahakikishe kwamba Muislamu huyu an ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, yale yatakayomsibu yalikuwa sio yenye kumkosa. Ukipatikana na maradhi, fahamu kwamba maradhi hayo Allah alikuwa amekadiria na lazima yakufike. Wa ya'lama anna ma akhtaahu lam yakun liyusibahu, lile jambo ambalo kwamba limemkosa katika imani ya Muislamu akubali kwamba jambo hilo lilikuwa sio lenye kumpata. Akishaamini hili Muislamu, ndio pale ataswali swala yake safi, hatakuwa na masala ya mairizi, hatakuwa na masala ya mashuka, hatakuwa na masala ya mafingo wala masala ya matalasimu. Hawa waandisha matalasimu hawa ni washirikina, hawa wanaotengeneza maazima ni washirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema yule atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim lam yusibhu ay faj'atul bala, atakayesoma dua hii mara tatu asubuhi na mara tatu jioni hawezi kupatikaniwa na balaa ya ghafla. Mabalaa ya ghafla Mwenyezi Mungu anamwepushia nayo, labda kuparalyze, ukungwae pale uanguke chooni uparalyze, balaa kama hii Allah anakuepushia. Labda ukanyage kitu kikuingie mwilini, balaa kama hili Allah anakuepushia. Labda utembee kwenye vichochoro ukuta kuangukie ghafla, Allah anakuepushia balaa kama hiyo. Labda gari poteze mwelekeo kubebe, Allah anakuepushia balaa kama hiyo. Kwa hiyo atakayesoma asubuhi yake bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa sami'un alim, Mtume anasema lam tusibuhu faj'atul balaa, balaa zile za ghafla ghafla Mwenyezi Mungu anakuepushia. Je, Waislamu tunasoma dua hizi, lakini tunakuja kuuliza visomo vya kinga, visomo vya kufunga boma. Ndugu yangu Muislamu, boma hili linafungwa na nini? Kwa talasimu. Boma hili linafungwa na nini? Kichwa cha kondoo. Ati shekha ameletwa pale, ustadhi anaaminiwa, asome kweli kweli, akifukiza akimwaga ubani kwenye mkaa wa moto brrr, alafu mwaga nini? Kiberiti upele ambacho kimwaga kwenye moto kile kinapasuka pasuka, watu wanaona eti ni tiba kweli kweli, wanafungiwa boma. Kuna vitu automatic vikimwaga kwenye moto vinafanya nini? Kama mfano wa baruti automatic. Huo utasoma ama usisome, kimwaga kwenye mkaa unafanya nini? Inapasuka pasuka. Sasa watu wadanganywa. Kisha akimaliza mbuzi mweusi pale achinjwe, kichwa cha mbuzi, alafu shekha akizike pale mlangoni, mbuzi aondoke nayo. Aseme mbuzi ni amfai kula hii. Mbuzi shekha aondoke nayo. Subhanallah. Lakini kichwa amekizika pale pale, kichwa misini supu. Hii kichwa hapa acha niwasikie wenyewe, mimi nichukue mbuzi mzima. Sivyo ndivyo ilivyo? Mbona asizike mbuzi mzima? Kwa hivyo Waislamu wameegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu waishi ulimwengu ambao ni ulimwengu uliotawala na dua, kama vile alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum naam maghfiratan wa ajran adhima. Wale wanaomtaja Allah kwa wingi, wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu amewaahidi msamaha na malipo makubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makusudio ya kuomba majina binadamu, tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuamrisha chochote ila aliwaamrisha mwabudu Allah, wamtakasie Allah dini yake na waegemee katika Uislamu, wajiepushe na ushirikina. Na hiyo ndiyo mila ya waadilifu na ndiyo mila ambayo kwamba imeshikwa na umma uliokamilika, na dalili hii wakaishikilia maimamu kama vile Zuhri na Shafi'i, anna al-a'malu dakhilatun fil iman, ya kwamba matendo yote yanakusanywa kwenye imani. Imani ikiwa barabara, imani ikinyooka, matendo yote yananyooka, na tunakwenda kuyakuta mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiingia ushirikina, matendo yote tunaenda kuyakosa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa hali ni kama hiyo, Tunapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka wazi ya kwamba tumwabudu Allah peke yake, na makusudio ya kubwa jini na mwanadamu sio kuabudiana wala sio kutuiana, bali ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule rohani atoke kwenye mwili wako na wangu akaishi peke yake, aje msikitini asali. Yule subiani atoke hapo kichwani mwako, mama wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, aache hiyo kazi. Unampata mtu anateuka masaa yote. Amejaa majini mpaka kana teuka tu. Subhanallah. Majini imejaa matumboni pale kila kan teuka. Hii ni hatari shekhi. Hii ni hatari. Leta adhkari za kisawasawa majini hao watoke. Umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia Allah dini yake na kujiegemeza katika Uislamu, na ili tupate janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, kwa uchache tulisema katika darasa yetu kama hii itakuwa tunazungumzia masaili ya tauhid, masaili ya kumpokesha Allah na kumtakasia Allah dini yake, na tufahamu kiwaziwazi ya kwamba wale waliovaa majipete ya majini, wale wanaovaa majishuka majini, hawa si katika jamii ya Waislamu, hawa ni katika washirikina, hata kama watasali, hata kama watafunga. Yani tusiwe na shaka nao, tukubali mia kwa mia ya kwamba hata akawa anaswali vipi, maadamu ana majishuka ya majini, maadamu ana majipete ya majini na ana mu'taqadat batila, itikadi za albadiri, itikadi za matalasimu, hao ni washirikina, wala hawapo katika mujtamaa na mkusanyiko wa Waislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha ummati Muhammad wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye nini? Dini yake. Kwa hivyo mtu asiseme mimi bwana jini wangu, rohani wangu, wanyama wangu wa kichwa hataki uchafu. Kwa hivyo akawa anakuja msikitini kwa sababu ya wanyama wake hawataki nini? Uchafu. Tuje msikitini kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuje msikitini tusali kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha hayo. Mahesabu ya kufukiza fukiza, tuongee na mashetani wetu, tuongee na majini wetu. Habari hii ni habari za washirikina, wala si katika Uislamu, wala si katika Uislamu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba si Muislamu afahamu ya kwamba wale wanaofuata masala ya majini na kuabudu majini na kutegemea majini si katika Waislamu, bali Muislamu masaili kama hayo yakimpata na kumkuta yakamsibu masala ya majini na uchawi, afanyiwe visomo vya kisheria, afanyiwe adhkari nabawi mpaka hali hiyo imtoke na arudi kwenye toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida, akiendelea na ibada yake, akimridhi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba hali kama hii, alhikmatu fi khalqi aljinni wal ins, kwamba hikma ya kuumbwa wanadamu na majini, hikma yake ni kwamba wote wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, anna alibadatu hiya tauhid, ya kwamba ibada ni kumpwekesha Allah. Ibada sasa ili iitwe ibada tumpwekeshe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna alkhusumata fihi, kwa sababu ugomvi wa wanadamu na majini na ugomvi wa waumini na makafiri ni hapo kwenye kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, anna man lam ya'ti bihi lam ya'budillah, ya kwamba yule mtu ambaye kwamba hatokuwa na tauhid, hatokuwa na imani safi, hajamwabudu Allah. Ikiwa mtu ana mairizi, ana matalasimu, ana mafingu, ana imani za marohani, ana imani za masubiani, hata akiswali hajaswali, swala yake ni batili kwa sababu ni mshirikina. Anna man lam yati bihi lam ya'budillah, yule ambaye kwamba hatobeba kalima ya tauhid, hatompokesha Allah, hajamwabudu Allah. Fafihi maana qawluhu wala antum abiduna ma a'budu. Jambo hili ndio inakuja kauli ya Allah ya kwamba nyinyi la a'budu wala antum aabiduna, ya kwamba nyinyi washirikina hamtoabudu ma a'budu, kile ninachokiabudu mimi. Kwa hivyo washirikina hata wakisali swala zao ni batil. Arabia, jambo la nne, alhikmatu fi irsali rusul, hekima ya kutuma manabii na mitume.
Hekima yake ni kwamba waje watangaze upwekeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhamisa, jambo la tano, anna risalatu ammati kulla umma, ya kwamba ujumbe wa tauhid umeenea kwa umma zote. Asadisa, jambo la sita, anna dinu al-anbiya wahidun, ya kwamba dini ya manabii ni moja, dini ya mitume wote ni moja. Ni moja vipi? Ya kwamba manabii wote wamekuja na kutumwa na Allah waje wafundishe umma zao kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na wajiepushe na ibada za masanamu na ibada za makaburi na ibada za majini. Asabia, jambo la saba, almas'alatu alkabira, ya kwamba mas'ala kubwa, anna ibadatullah, ya kwamba ibada ya Mwenyezi Mungu la tahsul illa bilkufri bitaghut, haiwezi kupatikaniwa ibada ya Allah, haiwezi kupatikaniwa isipokuwa mpaka tumkufuru shetani. Ibada ya Allah haiwezi kupatikaniwa mpaka kwanza tumkufuru nani? Shetani. Kwanza tuseme ashhadu an la ilaha, kwanza tumkatae shetani, tumkatae rohani, tumkatae subiani, tukatae ibada za masanamu, tukatae ibada za mizimu, tukatae ibada za makaburi, tukatae ibada za majini, tukatae ibada za kuabudu watu. Kwanza ndio tuthibitishe ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anna al-ibadata, ya kwamba ibada ya Mwenyezi Mungu la tahsulu, haiwezi kutengenea, haiwezi kupatikaniwa illa bilkufri bitaghut, isipokuwa mpaka tumkufuru shetani. Fafihi maana qawluhu, ndani yake kuna maana ya kauli ya Allah, faman yakfuru bitaghut wa yu'min billah, yule atakayemkufuru shetani kisha akamwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itakuwa ni maajabu makubwa ya ati mtu anasali, eti mtu anafunga, eti mtu anaenda hija, ati mtu anasoma Qur'an, analeta adhkar, anatoa sadaka, lakini vidole vimeisha kujaa mapete ya majini, anaabudu makaburi, ana majishuka ya majini, eti anasali. Hii itakuwa ni maajabu, itakuwa ni miujiza, kwa sababu ibada haiwezi kwa ibada mpaka tujiepushe na masala kama hayo. Athamina, jambo la nane, anna taghut amun fi kulli ma ubida min duni llah, ya kwamba sheitani, neno taghut limekusanya kila anayeabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama kuna kaburi linaabudiwa, watu wanatafuta fedha huko, watu wanatafuta ukubwa huko, watu wanakwenda kugaagaa kwenye makaburi hiyo kutafuta vyeo, kaburi hilo linaitwa kwamba ni taghut. Na atasa, jambo la tisa, adhami idami sha'ani thalatha alayat almuhkamat fi surat al-An'am, tunaonyeshwa uzito wa aya tatu za surat al-An'am ambazo kwamba hatukutangulia kuzisoma, uzito ambazo aya hizo zinaeleza masaili ya shirki. Kwa hiyo akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin, yule ambaye kwamba anataka kuutazama wasia wa Muhammad allati alaiha khatimahu, wasia ambao umekusanya majambo yote kamili kamili, faliyaqra qawlahu ta'ala, na isome kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, kauli gani? Mwenyezi Mungu anasema qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Kauli ya Allah anasema, e Muhammad, sema njooni niwasomee kauli ya Mola wenu kwenu nyinyi, alla tushriku bihi shay'a. Mwenyezi Mungu anasema msimshirikishe na kitu chochote, mpaka mwisho. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Mwisho aya hizi Mwenyezi Mungu anasema hakika ya barabara yangu hii, njia yangu hii ya Uislamu imenyooka, basi fuateni. Uislamu uliokuja nao mimi hauna kona kona, hauna vichochoro. Ikiwa tumeelekea mbele tunakwenda mbele, sio kukikwama huku tunatafuta sehemu ya kupitia.
Mkweli, lakini mwacha mila ni mtumwa. Ukisikia mtu anakuambia mwacha mila ni mtumwa, jua tayari tauhidi shamshinda, imani shamshinda, anatafuta sehemu ya kuingia. Wewe unafikiria dua tu zinatosha bwana? Biashara hizi likoni hii jamani, wallahi wallahi. Kwa hivyo tayari huyu anatafuta sehemu ya kwenda akatengeneze biashara, kwa sababu kashaona vibao vimeandikwa biashara, tego, mapenzi. Ati dunia hii mtu ati apendwi mpaka akatafute mapenzi kwa waganga. Hatari sheikh. Sasa kama upendwi si ni vizuri mwabudu Allah? Kama upendwi na wanawake si ni vizuri mwabudu Allah? Kwa sababu Mtume anasema laula nisa la ubida Allah haqqa al-ibada, lao ingelikuwa si wanawake Allah angeabudiwa haki ya kuabudiwa. Sasa kama ndugu yangu upendwe, si mwabudu Allah vizuri tu, umepukana na fitna. Lakini eti mtu anakwenda kutafuta mapenzi, aende akatafute madawa huko, apendwe, mtoto wa kike asitoke, asitoroke, abaki na yeye mpaka siku akufa. Hatari, hatari. Kwa hiyo anayetaka kutazama wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasia ambao kwamba ni jamia, wasia ambao ni kafia, wasia ambao ni shamila, aitazame kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba njoni niwasomee kauli ya Allah ya kwamba msimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ya kwamba barabara yangu hii imenyooka basi ifuateni. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, hadithi inatokamana na Muadh bin Jabal, Mwenyezi Mungu aradhi naye amesema, kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam. Muadh anasema nilikuwa nyuma ya mtume kwenye kipando sallallahu wasallama, faqala li, akasema kuniambia mimi, ya Muadh, e Muadh, atadri, je unajua ma haqqu llahi ala alibad, ni ipi haki ya Allah kwa waja wake, wa ma haqqu alibadi ala Allah, na ni ipi haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qult Allahu wa rasuluhu alam. Muadh akasema kumwambia mtume, Allah na mtume wake ndio wanajua, mimi sijui. Akasema mtume, haqqullah, haki ya Mwenyezi Mungu, ala alibadi, kwa waja, an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kwamba hawaja wamwabudu Allah wala simshirikishe na kitu chochote. Hiyo ni haki ya Allah. Sisi kumtakasia Allah dini, kumwabudu Allah peke yake, tukaachana ushirikina, ambapo ndio malengo ya Allah kuomba wanadamu na majini. Hiyo ni haki ya Allah peke yake, si mwinginewe. Wa haqqu libadi ala Allah, na haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu, alla yuadhiba man la yushrika bihi shay'a, ya kwamba Mwenyezi Mungu hatoenda kumwadhibu ambaye ameondoka duniani amekufa, na ndani ya buku lake, ndani ya rekodi yake ikawa hana jarima la ushirikina. Qultu ya Rasulullah, Muadh akasema baada ya maneno haya, e mjumbe wa Allah, afala ubashiru nnas, je, nisiwapatie bishara watu juu ya habari hii ya kwamba watu wajiepushe na ushirikina, wamwabudu Allah, waende peponi, na atakayekufa na akida hii hatopata ikabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, nisiwaambie watu? Mtume akasema, ya Muadh, la tubashiruhum, usiwapatie bishara hii, fayattakilu, wasije wakafanya uvivu, wakaona sasa mimi acha tu niache shirki, niswali kidogo, nifunge kidogo, nisubiri pepo. Naam, ukisali ukafunga ukajiepusha na ushirikina utaingia janna, utaingia peponi. Lakini tufanye bidii ya kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na tufanye bidii ya kuepuka nini? Ushirikina na madhambi mengineyo. Akhrajahu fi sahihain, hadithi hii imetolewa katika sahihi mbili. Watukufu Islam, kwa haya mengi au machache, Mwenyezi Mungu atuafiki la kheri na atufahamishe malengo yake aliyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe tayari na tupate wepesi wa kumtakasia Allah dini yake. Kufikia hapo nitakomea hapo kwa leo. Yule ambaye kwamba atakuwa na swali lolote juu ya masaili kama haya anaweza akauliza.
Katika lile jambo ambalo kwamba linafungamana na topic hii, na ikawa labda Muislamu hajafahamu vizuri, anaweza akauliza insha Allahu taala kwa dakika mbili tatu, ikiwa labda kuna nukta hujaielewa ukapata kuuliza.